Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, kutoka katika viunga hivi vya kituo cha utoaji haki jumuishi ambapo zipo mahakama kadhaa ikiwemo mahakama ya hakimu mkazi, mahakama rufaa na mahakama kuu hapa Arusha. Leo hii tumekuja kwa ajili ya kuendelea na ule mwendelezo ambao tulikwambia kwamba Lengai Ole Sabaya amefikishwa hapa mahakamani leo siku ya tarehe 12, wakati Moshi pia kuna kesi ambayo inamkabili. Sasa tumetoka katika chumba cha mahakama na kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamkabili. Leo hii katika mahakama hii amefikishwa katika mahakama ya rufaa kanda ya Arusha, ambapo shauri lake limefikishwa mbele ya Jaji Salma Magimbi, ambapo inaelezwa kwamba upande wa jamhuri wamekata rufaa katika kesi namba 27 mwaka 2021 iliyokuwa kesi ya hujumu uchumi ilikuwa ikimkabili yeye Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, kwa maana wote walikuwa saba. Wa kwanza akiwa yeye Lengai Ole Sabaya, wa pili akiwa ni John Odemba, wa tatu akiwa ni Sylvester Nyegu, wa nne akiwa ni Jackson Macha, wa tano akiwa ni Enoki Togolani na wa sita akiwa ni Sylvester Nyegu. Sasa katika kesi ile ambayo alikuwa anashtakiwa kujipatia kiasi cha fedha milioni 90 za mfanyabiashara Francis Mrosso na wakawa wameshinda katika hukumu. Inaelezwa kwamba mwendesha mkuu wa serikali NDPP leo hii amefungua mashtaka dhidi yao, na katika mahakama hii ya rufaa shauri hilo limepewa namba 155 ikiwa ni rufaa ya DPP dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake watano, kwa maana ya kwamba aliyekuwa mshtakiwa mmoja Watson Maumange kwenye shauri hili hayupo, lakini wengine wote wanabakia kuwa katika orodha hiyo. Mahakamani hapa leo alifika Lengai Ole Sabaya peke yake, huku mshtakiwa nambari 3 ambaye ni John Aweyo akiwakilishwa na wakili Fidolin Gwemelo. Baada ya kuingia katika chumba cha mahakama, mheshimiwa jaji upande wa jamhuri ulieleza kwamba uko tayari kuendelea na shauri hilo, wakati Lengai Ole Sabaya alieleza kwamba hayuko tayari kuendelea na shauri hilo kutokana na kwamba hakupewa wito wa kuja mahakamani mapema, na akadai kwamba alisafirishwa kutokea Moshi kuja Arusha akiwa ni mgonjwa na ana appointment ya kuonana na madaktari wake siku ya tarehe 15. Lakini pia akaeleza kwamba wito huo wa kuja mahakamani ameupata kwa siku ya leo ambayo ni siku ya tarehe 12 na kuusaini asubuhi akiwa anatokea gerezani, hivyo hakupata muda mzuri wa kujiandaa, na katika kujiandaa huko pia hakuwahi kutumiwa hati ya petition inaonyesha kile ambacho kinalalamikiwa na warufani wake katika mahakama ya rufaa, hivyo hakuweza kujiandaa na kitu chochote na kuiomba mahakama iahirishe shauri hilo. Baada ya kueleza hivyo, jaji akawapa nafasi upande wa jamhuri waliodai kwamba hoja hizo sio za kweli, kwa maana baada ya hukumu wao tarehe 24 ya mwezi wa 6 walipeleka nakala ya rufaa ambayo ilikuwa imekatwa katika mahakama kwa wakili wa Lengai Ole Sabaya kuonyesha kwamba walikuwepo wameadhimia kukata rufaa na kudai kwamba pia alikuwepo na taarifa za mteja wake kufika hapa kwa siku ya leo, na hizo hoja ambazo wamekatia rufaa pia walishampatia wakili wake. Lakini pia kingine akaeleza kwamba leo wakili huyo alionekana katika viunga hivi vya mahakama, hivyo kusema kwamba wakili huyo hana taarifa sio jambo la kweli. Baada hapo Fidolin Gwemelo naye akaeleza kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kumwakilisha mteja nambari 3. Jaji alipomuuliza, je, taarifa za kufika hapo ulizipata wapi? Akaeleza kwamba hakuwahi kutumiwa taarifa yoyote rasmi ya kufika hapa, japo leo asubuhi wakati yupo katika shughuli zake katika mahakama alifika katika ofisi ya mtendaji wa mahakama ambayo ilimweleza kwamba anatakiwa kufika katika chumba cha mahakama nambari 5 katika mahakama ya rufaa kwa ajili ya kusimama kwa niaba ya mteja wake ambaye amekatiwa rufaa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Hivyo naye pia alikuwa hana taarifa, akaiomba mahakama kwa sababu hajawasiliana na mteja wake kuanzia muda amepewa taarifa hiyo, kesi hii iahirishwe hadi afanye mazungumzo na mteja huyo iwapo atamruhusu kumsimamia kama wakili wake ama la. Baada hapo jaji akamrudia Lengai Ole Sabaya akaweza kwamba sababu ulizozitoa inaelezwa kwamba tayari ulikuwa una taarifa hiyo na pia wakili wako alikuwa na taarifa. Hoja nyingine iliyoibuliwa na Lengai Ole Sabaya mahakamani hapa akadai kwamba kama wakili wake alitumiwa taarifa hizo na summons ya kufika mahakamani hapa, lakini pia na petition ya hukumu, ilikuwaje tena yeye atumiwe akiwa magereza? Na akataka kwamba mahakama iwatake mawakili upande wa jamhuri wathibitishe hicho anachokiongea mahakamani hapo, kwa kuwa sio kweli. Huwezi ukamtumia wakili wake documents alafu pia documents hizo hizo ukamtumia yeye akiwa magereza, na akadai kwamba hiyo ni ishara kwamba hiyo ni ushahidi kwamba yeye taarifa hizo amezipata kwa siku ya leo na hazikuwa na maelezo yoyote ya kile ambacho kinazungumzwa kwenye rufaa ambayo imeletwa mahakamani hapa kama rufaa namba 155, na hakuwa na maandalizi yoyote kwa sababu alikuwa magereza, na swala la wakili kuja linahitaji gharama kwa sababu mawakili wanalipwa, hivyo apewe muda wa yeye kukutana na familia yake wajadiliane.
Kisha apitie partition ya hukumu ambayo inaelezea kitu gani ambacho upande wa jamhuri umekata rufaa, ili aangalie ni wakili gani ambaye anaweza kumtetea kutokana na kile ambacho kinalalamikiwa katika hukumu hiyo. Lengai Ole Sabaya pia alikiri kwamba wakili wake alionekana asubuhi katika viunga hivi, lakini ameanza likizo, hivyo anapaswa kutulia na familia yake ili waangalie ni nani ambaye anaweza akamsaidia katika shauri hili. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Jaji Salma Magimbi akamweleza Lengai Ole Sabaya kwamba kutokana na mabadiliko ya sheria imepitishwa sasa hivi kwamba wakili anayemsimamia mteja katika mahakama ya chini katika kesi mwanzoni, baada ya hukumu kama rufaa itatokea kama hivi, mahakama inatambua kwamba wakili yule yule ndiye ataendelea kumtetea mteja huyo hadi endapo wakili huyo ataandika barua kwa maandishi kueleza kwamba amejitoa katika kumsimamia mteja huyo. Hivyo mahakama inatambua kwamba Lengai Ole Sabaya hadi hivi sasa ana mawakili, na kama amemuona wakili wake huyo leo katika viunga hivi vya mahakama, basi pasina shaka ni kwamba ana uwezo wa kupatikana. Hivyo kwa kuwa kesi hii ilipangwa kusikilizwa kwa siku 5 mfululizo, atairisha kwa leo tu na kesho kesi hii itaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo kwa maelezo haya kuna watu wanajiuliza, je, washtakiwa wengine ambao wapo kwenye rufaa hii watakamatwa, wale ambao tayari wako mtaani? Tafsiri ya sheria inaeleza kwamba kwa sababu walishinda kwenye hukumu ya kesi ile ya awali na sasa hivi wako mtaani, hawatafsiriwi kama watu ambao walifungwa. Kwa hiyo wataendelea kuja mahakamani kama watu wengine, kwa maana kuja kusikiliza rufaa ambayo imekatwa dhidi yao, na kama watakutwa na hatia ndipo watakamatwa na kupelekwa gerezani. Lakini kwa siku ya leo pia hakuwa na sababu yoyote ambayo imeelezwa kwa nini wengine hawajaonekana katika chumba cha mahakama au wengine watano, kwa sababu wa sita ambaye hayupo katika shauri hili ni Watson peke yake, ambaye awali tuliwahi kuripoti tukasema ni mtu ambaye alichomoa betri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba yule aliyechomoa betri kwa siku ya leo hajaunganishwa kwenye hii rufaa iliyoletwa na mwendesha mashtaka wa serikali ambaye ni Watson Maumange. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Debabush.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.